Ya jambo, karibu katika Sauti za Watu Media. Kinachoendelea nyuma yako hapa ni ujenzi wa shule mpya ya kata ya Mkuza. Leo Sauti za Watu Media tumekuja kuongea na wananchi hapa ambao wanaendelea hapa, jitambulisha jina lake, alafu atuambie wao kama mwakilishi wa wananchi ni hamasa kiasi gani. Pengine unaongea na Sauti za Watu Media, ujitambulishe jina lako ni nane, alafu utuambie hamasa kiasi gani.
Asante ndugu mwandishi wa habari wa Sauti Sauti za Watu Media.
za Watu Media.
Kwa majina anaitwa Focas Paulo Bundala, diwani wa kata hii ya Mkuza. Leo hii tupo katika viwanja hivi vya mtaa wa Mbwate, site ambako tunajenga shule ya sekondari mpya. Shule ya sekondari mpya ambayo tumepata fedha milioni 528.9 kutoka kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Ametupatia shule hii tukiwa tumetoka kwenye dimbwi la utafutaji wa shule takriban tangu mwaka 2014. Tunataka tupate shule ya pili katika kata yetu ya Mkuza, lakini tumehangaika sana ikiwemo kutafuta ardhi, kutafuta fedha, yote ilikuwa ni changamoto kubwa. Ilipofika mapema mwaka 22, nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa 6, baada ya jitihada nyingi za kutafuta eneo kutoka kwa wafadhili, tukaamua kushawishi jamii ili kuchangia fedha kutoka kwenye kila kaya ili tuweze kupata ardhi ili hatimaye tuweze kupata fedha za ujenzi wa sekondari hii mpya. Tulizindua mradi huo tarehe 17 mwezi wa 12 2022 tukiwa na Mheshimiwa mbunge wetu Sylvester Francis Koka, mwenyekiti wetu wa halmashauri Musa Ndomba, na kuhamasisha jamii kwamba kila kaya sasa ichangie kiasi cha shilingi 20,000 tukiwa na lengo la kupata milioni 90, ambapo ndio eneo tumelipata la linalokadiriwa la heka 5 kwa ajili ya kulikomboa ili kujenga shule. Pamoja na jitihada hizo, ulifikia wakati mwisho wa mwaka wa kifedha wa kiserikali, ikaonekana sasa fedha ambazo tunatakiwa tupatiwe muda wake umekwisha. Kwa hiyo tukahimizwa tutafute nyaraka za kuweza kuonyesha kama tunamiliki eneo la shule, tuletewe shule. Tulifanya jitihada nyingi, michango kidogo ilikuwa inasuasua, lakini tulimfuata ndugu yetu mzee wetu Abrahamani Shimbo na akaridhia kwa ridhaa yake kabisa kutupatia eneo lenye ukubwa wa hekari 5 kwa mkopo, ili wakati tunaendelea kukusanya fedha kutumia jamii mpaka tarehe 30 mwezi wa 9 tuweze kumrudishia fedha zake. Kwa hiyo jitihada hizo tumeendelea kuzifanya na mpaka sasa tunavyoongea, maana nyaraka zilipelekwa na tukaletewa fedha hizo milioni 528.9, na jamii tunaendelea kuihamasisha kuchangia fedha hizo ambazo mpaka sasa kama jamii tuna milioni 10. Lakini tuliendelea kuhamasisha serikali kupitia halmashauri chini ya mkurugenzi wetu Engineer Munde, mwenyekiti wetu wa halmashauri Musa Ndomba, mwenyekiti wetu wa chama mama yetu Mwajuma Nyamka. Tumetengeneza msukumo wa kuweza kutengewa shilingi milioni 70 kutoka halmashauri. Kwa hiyo tukichukua milioni 70 na kiasi cha shilingi milioni 90, maana yake tuna upungufu hapo wa milioni 20 ambayo wananchi tunaendelea kuichangia. Kwa hiyo mpaka sasa tuna upungufu wa shilingi milioni 10. Hivyo nichukue nafasi hii kuwaomba wananchi wa kata hii ya Mkuza, halmashauri ya mji wa Kibaha.
Asante. Kwa jina naitwa Rashid Emedi. Mimi ni mkazi wa eneo hili husika ambalo ni mradi huu wa ujenzi wa shule ya sekondari, na vitu vingi tunavyovipata, ajira kubwa tulioipata, mama ameleta mtaji, naweza kusema mtaji kwa vijana.
Ongea kule na wananchi.
Unajua ujenzi wa shule kama hii ya sekondari ya kisasa kwenye kata yetu hususan inawasaidia vijana wengi sana. Hata mimi fundi ujenzi leo nikiamka nyumbani kwangu asubuhi, basi naamkia kwenye ratiba yangu hii, najua kesho asubuhi nikiamka nafika kwenye ujenzi wa shule ya sekondari.
Ya, pengine utuambie kijana, kabla ya ajira hii hali ilikuwaje?
Kiukweli changamoto kwa tunapitia nyingi. Unajua kazi za mtaani na kazi za serikali ni vitu viwili tofauti. Kazi ya serikali unakuwa na uhakika na kile unachokifanya, unakuwa na uhakika kwamba ikifika siku fulani nayopangiwa kupata hela yangu, basi na pesa naipata kwa wakati sahihi. Kitu cha kwanza ni kumtia moyo. Unajua wachache sana wanaweza kutekeleza jambo kama hili. Watoto tunategemea wapate elimu, na elimu sio kwamba tunategemea waende kusoma nje ya nchi, lakini ameliona kwamba Ndani ya nchi yangu kwamba tunaweza tukafanya kitu kikawa kikubwa zaidi. Mimi namshukuru kwenye shule hizi za mfano alizozitoa kwenye nchi hii, imetufikia kata ya Mkuza, basi na sisi tunapambana, tunamuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano.
Naitwa Elizabeth Rafael Kiungo. Hapa ni mjasiriamali, nauza maziwa ya mtindi pamoja na fresh. Haya mahala hapa ni manufaa ya watu wengi kwa sababu tunanufaika na vitu vingi. Wengine wanauza vitafunwa pamoja na chakula, mamalishe wapo hapa. Kwa hiyo tunashukuru kwa kuwa tumeletewa sehemu kama hii, tunanufaika na vitu vingi kwa sababu na sisi tunapatia hapa kupitia shule hii.
Kwa majina naitwa Mary Anset Matias, ni mwenyeji wa mtaa Mbwate. Nipo Kibaha mjini. Hapa ni mama ntilie, napika chakula kwa ajili ya kuwalisha mafundi.
Aha. Kabla ya hapo ulikuwa unafanyia wapi mama ntilie?
Kabla ya hapo nilipika Nyumbu Sekondari.
Shughuli ya mama ntilie ikoje?
Shughuli ya mama ntilie iko vizuri, tunamshukuru Mungu tuendelea vizuri, ila changamoto tulionayo ni misingi midogo, lakini tunamshukuru.
Kwa majina naitwa Manase Jonas Nkya, mimi ni fundi msimamizi wa mradi huu. Huu mradi umeanza tarehe 5 mwezi wa 8 na unatarajia kuisha tarehe 5 mwezi wa 10.
Ya, pengine wananchi wa Mbwate mpya utawakabidhi shule yao lini?
Kwa kutokana na mkataba unatakiwa tukabidhi tarehe 5 mwezi wa 10, lakini tunafanya juu chini kwamba ili tuweze kukabidhi hata kabla ya hiyo tarehe, ili tuwe tumekamilisha majengo haya.
Wahakikishie wananchi wa Mbwate shule hii itakuwa na ubora kiasi gani?
Itakuwa kwenye ubora unaotakiwa wa viwango vya serikali.
Na
Kwa majina mimi naitwa Abdalla Mtandio, ndio mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mbwate kata ya Mkuza. Kwenye mradi huu wa shule, kwanza nimshukuru Mheshimiwa Diwani Focas Paulo Bundala akishirikiana na mbunge wetu Koka. Wao ndio walianzisha mradi huu kutafuta eneo la kujenga shule baada ya kuona watoto wanateseka sana kwenda Umwelani Secondary School ambayo Nyumbu. Lakini la tatu nimshukuru mkurugenzi wa halmashauri ya mji ambaye yeye ametudhamini na ameona kwamba watu wana shida gani kwa ajili ya kupata eneo la kujenga shule. Nne, namshukuru Mzee Shimbo Abdurahmani Amiri Shimbo kutoa ile eneo, kwani wengi wana maeneo, lakini yeye kaona kuna umuhimu sana watoto kusoma na ameona changamoto ya kutoka hapa mpaka Umwelani, akaona bora atutoe ile eneo, na hata hivi anatudai mwezi wa 9 tukiwa tumlipe, ila katuruhusu tujenge. Lakini tano, nimshukuru Mama Samia, baada ya kuona tumepata eneo kaona kweli watoto wanapata shida, katushushia fedha kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari milioni 528.9. Nampongeza sana Mama Samia, anaupiga mwingi. Mungu amjalie, anzidishie baraka, lakini aendelee tena kutukumbuka wananchi wa Mbwate, hususa kata Mkuza.